Kila ukikutana na shabiki wa klabu ya Simba kwa sasa anaimba jina la Saido Ntibazonkiza ambaye amekuja na tayari amewasha moto vibaya mno. Katika mechi ya kwanza tu amekwisha kufunga mabao matatu kwa maana ya hat-trick, lakini pia akitoa asisti moja ambayo ilizaa goli kwake mchezaji John Bocco. Hii ni katika siku ya jana, mechi ambayo walicheza klabu ya Simba dhidi ya klabu ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo John Bocco alipata bao katika dakika 12, lakini pia akashindilia msumari wa pili katika dakika ya 46 na akashindilia msumari wa tatu katika dakika 62. Lakini pia sasa Saido Ntibazonkiza ambaye ndio amekuwa gumzo zaidi kwa sasa na anatumika kama fimbo kwa upande wa wapinzani wa Simba kwa maana ya klabu ya Yanga, yeye akifungua ukurasa wa mabao katika dakika ya 60, lakini pia kama haikutosha akasukumiza msumari wa pili katika dakika ya 63, lakini pia likafuata bao la tatu na bao jingine la nne ambalo lilifungwa na Shomari Kapombe na kutimiza mabao 7 dhidi ya bao moja ambalo lilifungwa na Jeremia Juma katika dakika ya 29 ambaye anaitumikia klabu ya Tanzania Prisons. Katika mchezo wa siku ya jana, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Saido Ntibazonkiza amekuwa akizungumzwa zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote yule, na hiyo ni kutokana na mazingira ambayo aliondoka katika klabu ya Yanga. Ilisemekana kwamba ameondoshwa kutokana na masuala ya nidhamu hivi, baadaye akawa ameenda kwao na baadaye tena akarejeshwa katika klabu ya Geita Gold FC ambako alionyesha moto kabla ya Simba kuamua kumchukua na sasa kwenda kuongeza kitu katika klabu yao hiyo ya Msimbazi. Wachambuzi mbalimbali kila mmoja ameandika la kwake kuhusiana na kiwango ambacho amekionyesha siku ya jana Saido Ntibazonkiza. Nimemwona Oscar yeye akifanya utani kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akisema kwamba ni mvuta bangi pekee tu ndiye ambaye anaweza kumwacha Saido Ntibazonkiza halafu akamchukua Kisinda. Lakini pia nimeona wachambuzi wengine mbalimbali wakiwemo kina Shafi Dauda, wakiwemo kina Edok Mwembe na wengine, kila mmoja akielezea sifa ambazo ameziona kwake Saido Ntibazonkiza kwamba huyu mwamba amerejea tena. Mashabiki wa Simba na wao ni kama vile wanatupa dongo hivi gizani, ingawa inafahamika ni wazi wanapeleka wapi utani wao, na hiyo ni kuhusiana na mchezaji huyu huyu wakisema kwamba sio mzee, huyu ni kijana.